Kamisa wa Sensa ya Watu na Makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza amekabidhi vifaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 4,900,000 kwa uongozi wa kamati ya mashindano ya Yamle Yamle Cup 2022. Akikabidhi vifaa hivyo katika hafla iliyofanyika afisi ya mtakwimu mkuu Mazizini, Balozi Hamza amesema afisi ya mtakwimu mkuu imefarijika kwa uhamasishaji wa zoezi la sensa ya watu na makazi unaoendelea kufanyika kupitia mashindano ya Yamle Yamle ambao umesaidia kujenga uelewa kwa jamii.
Mara hii imevaa koti maalum la kuelimisha na kuhamasisha sensa, jambo ambalo imeonekana kwamba umeelewa wajibu wetu kwamba sensa ni jambo letu. Kwa hivyo pamoja na faida ambayo itapatikana kutokana na michezo kama ni afya, michezo kama furaha, michezo kama burudani, lakini vile kuna jambo kubwa ambalo mnalifanya, mmesaidia kutufanya, mmesaidia kuifanya kazi kubwa hii, na tumejihisi hatuko peke yetu. Kwa hivyo kuhamasisha na kuelimisha kuhusu sensa. Kwa hivyo kutokana na kuona kwamba wenzetu mmetimiza wajibu wetu, wajibu wenu ambao ni wajibu wetu sote kwa nchi yetu, na sisi tumehamasika japo kidogo tulichokuwa nacho tukitoe ili kufanikisha shughuli hii. Kwa hivyo tuna vifaa mbalimbali vikiwemo nishani, vikiwemo fulana, vikiwemo mipira na kombe ambalo litashindaniwa ili kuweza kufanya haya malengo yetu yafanikiwe, malengo yenu nyie ambao ni yote pamoja na michezo na kutoa huduma kwa nchi yenu, na malengo yetu sisi kwa ajili ya kufanikisha sensa ya watu na makazi. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo mliofanya, na Waswahili wa wazee wetu wamesema kwamba mcheza kwao hutuzwa, na hii ndio miongoni mwa tuzo, japo si kubwa, lakini tumeona tufike hapa ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanikiwa. Kwa hivyo mimi sina la ziada zaidi ya shukrani zangu za dhati kwa kukubali kwamba na sisi tuwe miongoni mwa waliochangia katika shughuli hii, lakini vile vile shukrani zangu za dhati kwa nyinyi vijana mmejitokeza kuhamasisha na kuelimisha sensa, lakini wakati huo huo mnachukua michezo kama shughuli ya burudani, shughuli ya kujenga afya, lakini vile vile shughuli ambayo kama ajira, kwa sababu michezo siku hizi vile vile ni ajira.
Akipokea vifaa hivyo, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yamle Yamle ndugu Sadiki Ali ameshukuru afisi ya mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuwapatia vifaa hivyo na kuahidi vitatumika kwa lengo lililokusudiwa.
Nashukuru sana sana sana, sisi tukiwa ni miongoni mwa watu ambao tumeweza kulipokea jambo ambalo linaenda kuisaidia nchi katika tokeo kubwa la maendeleo ya nchi yetu. Sasa tuko watu wengi, lakini mmetuona sisi, na kila mwananchi ni wajukumu lake na wajibu wake juu ya kuweza kujihamasisha mwenyewe na kuweza kumhamasisha mtu juu ya swala sema la sensa. Sisi tumeanza kulizungumza hili tokea mwanzoni, kwanza mazungumzo yetu baina sisi na nyinyi, na sisi tumekuwa mabalozi wakubwa juu ya kufikisha kwa timu husika. Sisi mashindano yetu mwaka huu tumeshirikisha timu 45. Ukiangalia timu 45 zinatoka katika kila mtaa ama kila shehia ya hii Zanzibar. Na hao wote tokea kuwashirikisha tulianza kuwapa elimu hii ya sensa na makazi, wameielewa na wao wametuahidi kuwa ni mabalozi, watakuwa ni mabalozi wazuri kuweza kuhamasisha mitaani kwao, kwa ndugu jamaa na marafiki juu ya swala hili, kuweza kutoa mashirikiano mazuri ya kuweza kupatikana hesabu ama takwimu vizuri ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi tumepokea hizi zawadi na insha Allah tutazitunza na tutazitumia pale ambapo tumehitaji katika mahitaji yetu. Tulisema kwa safari hii mshindi wa kwanza tumpatie kombe ambalo limetoka huku, ikiwa mtu aweze kuelewa huu mwaka ulikuwa ni mwaka ambao mkubwa na umeenda kuleta matokeo makubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo tumefarajika sana na tutaendelea kuhamasisha, maana bado siku mbili tatu ambazo zimebakia, na tuna imani kwa watu wanangoja kwa hamu kubwa kwa kungoja hii siku maalum ya kuweza kutengeneza historia kubwa ya nchi yetu ya Tanzania. Zaidi ya hayo sina tena la ziada, niseme tu asanteni kwa zawadi hizi.
Miongoni mwa vifaa vilivyokabidhiwa ni pamoja na fulana, mipira, kombe, nishani ambavyo vyote vinaendelea kutoa ujumbe wa sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu.